Huyu ni mwandishi wa habari wa Algeria.
Ndio.
Yeye anaitwa Maher Mezahi, mwandishi wa habari wa kimataifa. Mara nyingi yeye anakava mpira wa North Africa.
Anasemaje?
Wakati mechi inaendelea, aliandika kwa Kiingereza, nitatafsiri.
Mm.
Aliandika, "Whenever I watch Tanzania, I get the impression that there are 11 ball playing midfielders on the pitch.
Mhm.
Good technical talent but lacking in specialized positions on the pitch."
Mm.
Kwamba kila ninapoitazama Tanzania, picha ninayoipata ni kwamba kuna viungo 11 wenye uwezo mzuri wa kuchezea mpira, wenye uwezo mzuri kiufundi, lakini wanakosa wataalamu kwenye nafasi mbalimbali.
Mm. Mhm. Mm. Big point.
Changamoto inaanzia wapi sasa?
Kwanza tukubaliane naye kwanza.
Changamoto inaanzia wapi?
Hilo tunalikosa 100%.
Au nirudie kuisoma.
No, umeeleweka.
Mpaka kila mtu katikisa kichwa, maana yake tumekubali.
No, just tumeelewa kwa sababu tumeelewa na mimi
Umeeleweka, umeeleweka.
Sasa wachambuzi watuambie changamoto inaanzia wapi?
niliona tangu jana ameweka ile tweet.
Umeeleweka vizuri.
No, nadhani changamoto inaanzia kwenye basic. To me, nasema changamoto inaanzia kwenye
Mm.
Kumekuwa na mijadala mingi ambayo watu wanaianzisha, na of course moja ya mambo ambayo mimi ningependa wachezaji, viongozi wetu wanapaswa wavifahamu ni kwamba the minute you guys mliamua kuwa wachezaji, the minute nyingi mliamua kuingia katika football kama administrators, moja kati ya vitu ambavyo hamwezi kukwepa ni maoni ya watu.
Mm, mm.
Mpira ni mchezo wa wazi kabisa, watu wanaona na sisi wote ni stakeholders. Kwa hivyo maoni yetu tutayatoa. Cha msingi ni hakuna mtu anayetoa maoni kwa ajili ya chuki eti hatuipendi timu yetu. No, ni the way ambavyo tunatazama na hatuwezi kuacha kuongea. Kwa hivyo mtu akitajwa kwamba mchezaji fulani alifanya mistake, sio chuki, ni kitu cha kawaida tu ambacho katika michezo kipo, kwa sababu wote tunatamani siku moja ifike tupate kuwa na timu ya taifa ambayo ni nzuri. Ukiangalia hii tweet, kuna kitu Jemedari alizungumza the other day kuhusiana na height za baadhi ya wachezaji ambao wanacheza kwenye baadhi ya nafasi, na ile tweet ilipelekwa nje ya muktadha wake.
Mm. Mm.
Wazungu wanasema it was taken out of context, kwamba kuna baadhi ya watu wanaweza wakahisi kwamba mchezaji fulani anakuwa targeted, lakini kama ukiangalia timu ya Algeria na ukaiangalia timu ya Tanzania utagundua kwamba issue ya height ni tatizo ambalo liko kwenye timu kwa jumla katika mazingira ambayo yana athiri hata mchezaji mmoja pale ambapo anakuwa anafanya jambo lake au anafanya jambo lingine, na ndio maana ya hii tweet kwamba kuna baadhi ya nafasi ambazo ni specialist position.
Mm. Mm.
Yani hakuna namna, lazima mchezaji awe na profile fulani. Hakuna namna. Kwa hivyo mpaka pale ambapo tutakapoanza kuangalia mpira wetu katika macho ya kitaalamu kwamba bana, hii ni nafasi ambayo lazima apatikane mtu fulani tumtengeneze, tutaendelea kupiga story hizi hizi tu, tutaonekana vizuri.
Mm. Sawa tu.
Unajua, kwa wengi wetu, kwa jinsi tunavyoifahamu Algeria, na ukiachilia mbali kuifahamu, wao wenyewe Algeria walikuwa wanaipa hii mechi kipaumbele kwa sababu ya matukio na matokeo ya hivi karibuni katika setup ya timu yao ya taifa. Algeria, niwakumbushe, wamekosa, walifanya vibaya kwenye AFCON ambako wao walikuwa ndo mabingwa watetezi. Waliondoka kwenye hatua ya makundi, hawajashinda hata mchezo mmoja, na wakaja wakaflop pia kuelekea kwenye World Cup ambako walipoteza mbele ya Cameroon. Kwa hivyo kuelekea kwenye AFCON hii obviously watataka hasira zao zote wazimalizie hapo. Kwa hivyo ilikuwa sio timing nzuri kwa timu ya level ya Tanzania kucheza na timu ya Algeria, even though katika michezo hakuna exact right time ya kucheza na mtu, lakini mara nyingi ungetamani ukutane na mtu angalau hata akiwa amebweteka labda hivi, sio akiwa na hasira kwamba kuna matokeo ambayo ameyakosa na anataka kuwafurahisha mashabiki wake kwa kupitia kwako wewe. Of course, having said that, Algeria ni timu ambayo iko katika level nyingine. Mambo mengi sana yale ambayo tunayazungumza kuhusu ligi yetu unaweza ukayatazama pale. Unajua, mchezo ambao matokeo yake yanaumiza kwangu mimi ni mchezo kama wa Jumamosi ule ambao Tanzania ilicheza na Niger, na wote tunaona kulikuwa na nafasi ya kushinda,
Mm. Niger. Mm.
Alafu ikashindikana.
alafu ushindi. For me, matokeo ya 2-0 si matokeo ambayo yananisumbua sana kwa sababu yana serve tu kama reminder kwamba mahali ambako tunataka kufika ni wapi. Kwa mfano, haimaanishi kwamba haiwezekani kucheza dhidi ya timu kubwa.
Mm.
Sawa, wote hapa tulishuhudia Comoros ilimfunga Ghana. Comoros na Ghana, tofauti yao katika food chain ya mpira ni mbingu na ardhi. Yani hawako hata places 50 katika uhalisia kati yao. Yani ni tofauti kubwa sana. Ghana katika hali ya kawaida, kama kila mmoja akileta wachezaji wake bora, Ghana unategemea wawe bora, lakini Comoros Wana watu ambao wameandaliwa na wanaweza wakapewa maelekezo ya kupata matokeo. Ni tofauti sana na aina ya timu ambayo tunayo sisi ambayo iko dominated na domestic players peke yake.